Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeufunga mpaka wake na Rwanda saa chache baada ya mwanajeshi mmoja wa DRC kuuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi wa Rwanda aliyekuwa akijihami. Uamuzi huu wa DRC umethibitishwa na taarifa iliyotolewa na gavana wa Kivu Kusini baada ya awali Wizara ya Ulinzi ya Rwanda kusema kuwa mwanajeshi mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameuawa kwa kupigwa risasi.
Mwanajeshi wa DRC aliyeuawa anadaiwa kuvuka mpaka na kisha kuwashambulia baadhi ya wananchi na maafisa usalama wa Rwanda. Wizara ya Ulinzi ya Rwanda imetoa taarifa hiyo kupitia mtandao wake rasmi wa Twitter ikidai awali wanajeshi wawili wa DRC wenye silaha aina ya AK47 walivuka mpaka wa Rubavu uliopo baina ya nchi hizo mbili. Inadaiwa kuwa wanajeshi hao walianza kuwapiga risasi maafisa wa usalama wa Rwanda na baadhi ya raia waliokuwa wakivuka mpaka kwenda Goma, ambapo mwanajeshi wa DRC aliyeuawa alipigwa risasi akiwa kilomita 25 ndani ya eneo la ugenini. Rwanda imesema imeanza uchunguzi wa tukio hilo na imekwisha ifahamisha DRC, ambapo baadhi ya viongozi wa Goma wamefika katika eneo la tukio. Takriban wiki mbili zilizopita, DRC nayo ilitoa taarifa ya kuwashikilia wanajeshi wawili wa Rwanda ikidai walivuka mpaka, huku Rwanda nayo ikidai maafisa wake walitekwa nyara wakiwa kwenye doria mpakani mwao. Wakati hayo yakiendelea, kuna taarifa kuwa baadhi ya maafisa wa juu wa DRC wamependekeza serikali yao isitishe mikataba yote na Rwanda kutokana na madai ya ukaribu wa nchi hiyo na waasi wa M23. Hayo yanatokea wakati nchi hizo zinashutumiana vikali, ambapo DRC inaituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao hivi karibuni wamekuwa wakikabiliana vilivyo na serikali. Rwanda nayo imekuwa ikidai waasi wa FDLR wanaungwa mkono na DRC, ambapo kila upande unakanusha tuhuma zinazoelekezwa kwake, huku hali hiyo ikizidisha mvutano baina ya pande hizo mbili. Katika hatua nyingine, Ijumaa hii wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa ripoti ikidai kuwa waasi wa M23 walipanga kuudhibiti mji wa kibiashara wa Goma ili kuishinikiza DRC iridhie matakwa yao ya kisiasa. Usalama wa eneo la mashariki mwa DRC umemlazimu mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye pia ni rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kupendekeza kikosi cha kijeshi cha EAC kupelekwa huko ili kukabiliana na machafuko yaliyopo. Amesema jeshi hilo linapaswa kwenda mara moja maeneo ya Ituri pamoja na Kivu Kaskazini na Kusini na kisha kushirikiana na vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani MONUSCO ili kurejesha amani. Raymond Nyamwihula, Azam News.